Ni kama hayo yaliyozungumzwa ya kununua ndege. Sisi watalii tunaowapata katika nchi yetu walikuwa hawafiki milioni 1.5. Nchi ya Morocco na Egypt watalii wanafika mpaka milioni 10 kwa mwaka. Sababu kubwa ni kwa sababu wana shirika la ndege zao. Huwezi ukategemea shirika la ndege za jirani ulete watalii kwenye nchi yako. Tumeamua, na ndiyo maana tumenunua hizi ndege, hatukukopa nchi yoyote. Ni hizi hizi savings za mafisadi ndio zimesaidia kununua hizi ndege. Unambana mfisadi anaendelea kulia kule, hizi unazipeleka kwenye ndege zifaidi wa Tanzania wengi, na ndio maana tumefanikiwa kununua ndege 7 kwa kulipa fedha zote. Ukishalipa kwa mkupuo, cost inakuwa ndogo, hakuna interest, na ndio maana ndege zipo na ni 100% ndege za Watanzania. Kuna ndege zingine mle mnaweza mkashangaa, lakini lengo kubwa ni kuinua sekta ya utalii, na naambiwa sasa hivi watalii wanaotegemewa kuingia mwaka huu watazidi milioni 2. Kwa hiyo slowly tutakuwa tunaenda. Ukishakuwa na watalii wengi zaidi, una create employment kwenye sekta ya utalii, lakini unaongeza fedha, kwa sababu sekta ya utalii ndio inachangia kwenye pato la taifa almost 17%. Tunafanya hivyo ili kubadilisha mwelekeo tuliokuwa tumeuzoea. Tunafanya hivyo katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza nchi ya kisasa. Na ndiyo maana katika miradi mingi tunafadhili wenyewe, lakini mengine tunapata kutoka kwenye development partners wanapotusaidiana. Na ndiyo maana kila mahali kuna mabadiliko. Kwa Dar es Salaam sasa hivi tumekopa fedha zaidi ya bilioni 660 za kubadilisha kabisa infrastructure ya Dar es Salaam kwa ajili ya barabara. Na ndiyo maana ukienda kwa Dar es Salaam sasa hivi karibu kila mahali patajengwa. Kama kuna barabara za Dar es Salaam chuo kikuu zimesahaulika, nazo mziinclude kwenye hizo fedha ili kusudi na wao wafaidi. Lakini kuna bilioni 660. Na ndio maana unaona flyover interchange zitajengwa nyingi tu. Pale Kamata Machinjio zitajengwa, Kamata pale Ubungo ambapo inajengwa interchange yenye thamani ya zaidi ya bilioni 247. Lakini tumeamua pia kutumia hata fedha zetu nyingine. Daraja la Sibiti linajengwa. Tumepata mkopo kutoka African Development Bank ya kujenga kilomita zote 359 kutoka Katavi hadi Tabora, na kandarasi wako pale watatu. Pale Busisi Kigongo tunataka tutengeneze daraja la zaidi ya kilomita 3. Design zimeshamalizika, tumeshatangaza. Tunafanya haya yote kuibadilisha Tanzania. Tanzania ni matajiri, ila hatukuamua. Bahati nzuri katika hili bunge limesaidia sana kubadilisha baadhi ya sheria. Tulipobadilisha tu sheria ya madini, tulitegemea kukusanya bilioni 194, tumekusanya bilioni 301. Ni almost mara mbili zaidi. Ni kwa sababu ya sheria hizi, sasa nyingine kuzisimamia. Ndugu zangu, tumeamua kupanua pale Terminal 3 ambayo tulikuwa tumekwama kidogo, lakini tukaamua kuweka fedha zetu zaidi ya bilioni 560. Sasa hivi ziko kwenye hatua za mwisho. Tumenunua rada zinafungwa katika maeneo yote ya Dar es Salaam na Tanzania, ili ndege zinapopita lazima zilipe. Zamani ndege zilikuwa zinapita tu, utafikiri zinapita pori lijira namna gani. Security wise ilikuwa ni terrible. Tunafanya haya yote katika kuijenga nchi. Katika swala la umeme, ndugu zangu, hakuna kitu unaweza ukazungumzia juu ya kujenga uchumi bila kuwa na umeme wa uhakika. Usipokuwa na umeme wa uhakika na umeme ambao wa bei nzuri, huwezi ukazungumzia juu ya industrialization.
Ndio maana tuliamua kwa makusudi kwamba ni lazima sasa yale yaliyokuwa yamefikiriwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni lazima katika awamu ya tano tuyatekeleze. Moja ambalo lilikuwa ni kubwa sana ni huu mradi wa Stiegler's Gorge. Ule ni muhimu sana, mbali na kupigiwa kelele. Nchi yetu mpaka sasa hivi total megawatts ambazo zinakuwa produced za umeme ni megawatts 1560. Tuna hatua fulani fulani ambazo tunafanya zimeongezeka pale Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2. Kinyerezi 1 tunai expand itaongeza megawatts 325 na Kinyerezi 2 nayo itaongeza 240, zitafika almost 600 hivi, na ujenzi unaendelea na zingine zimeshaingia kwenye grid. Lakini kama una viwanda na bei ya umeme bado yuko juu, unatumia maumeme ambayo yali ya mafisadi, na ndiyo maana umeme wetu hapa per unit tunalipa senti almost 11 za Kimarekani per unit, wakati Uingereza wanauza kwa 0.15 cent per unit, Marekani by 0.12 per unit. Sasa ukiwa na umeme ambao ni gharama namna hiyo, utajengaje uchumi wako? Bidhaa zako utakazozitengeneza zitakompitije na bidhaa zingine zilizotengenezwa mahali pengine? Ndio maana tukasema ni lazima tuwe na umeme wetu. Lakini kwa nini tunataka umeme wa Stiegler's Gorge, umeme wa kutumia maji, hydroelectricity power? Ni kwa sababu umeme wa kutumia maji ni cheaper kuliko umeme wowote. Umeme wa kutumia hydroelectricity power wa maji unalipa shilingi 36 per unit. Umeme wa jua na upepo unalipa shilingi 114.2 kwa unit. Umeme wa gesi unalipa shilingi 118 per unit. Umeme wa thermo kutoka ardhini pale unalipa shilingi 114.2 mpaka 206 per unit. Umeme wa mafuta unalipa shilingi 547 per unit. Sasa ukishakuwa na option hizo za kutumia hydroelectricity power, Stiegler's Gorge inatoa megawatts 2100 na actually katika evaluation inaweza ikatoa mpaka megawatts 2400. Luigi kule nani Njombe inatoa megawatts 358 na vyanzo vingine vingi profesa amevitaja hapa. Ndio maana tukaona tuanze na Stiegler's Gorge. Lakini Stiegler's Gorge wapo watu na wengine wametumiwa, na mmoja aliyeandika ripoti ya environment ni profesa mwenzenu. Na ndio maana nataka kusema kwamba saa nyingine wasomi wetu wana matatizo. Analipwa study kule, anafanya kwa interest ya wale waliomfadhili badala ya kuangalia Utanzania. Nchi yetu ya Tanzania tumesacrifice vya kutosha kwa ajili ya environment. 32.5% ya eneo letu la Tanzania ni protected area kwa ajili ya game.